Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram ni J&R Mtita TV, peji mpya ya Instagram ni JR Mtita TV TZ, na peji ya Facebook ni J&R Mtita TV, na TikTok tunapatikana kama J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini na Emaco Security Systems Limited, ambapo kwa msimu huu wa sikukuu wamejipanga na wako tayari kuhakikisha ulinzi na usalama wako na mali zako. Nitakupa habari zao baadaye kidogo. Tukielekea hatua ya makundi shirikisho, hatimaye Yanga imewajua wapinzani wake watatu wanaokutana nao katika mechi sita za hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Katika draw iliyofanyika leo jijini Cairo ikiendeshwa na shirikisho la soka Afrika CAF, Yanga imepangwa kundi D sambamba na timu za TP Mazembe kutoka DRC Congo, Real Bamako ya Mali na US Monastir ya nchini Tunisia. Lakini ndani ya timu hizo kuna connection tatu ambazo Yanga ikizitumia vizuri itanasa taarifa muhimu za wapinzani wao. Tukianzia upande wa TP Mazembe, Yanga itakapokutana na Mazembe itakuwa na akili mbili ambazo zitanufaisha. Wa kwanza, afisa mtendaji wao mkuu Henry Mtine ambaye ametua hapo akitokea kwa wakongomani hao, yani TP Mazembe. Mtine amefanya kazi Mazembe kabla ya kutua Yanga, ikiwa ni mtu muhimu pembeni ya tajiri mkongomani wao Moise Katumbi. Kuna nafasi kubwa kwa Mtine kuinufaisha Yanga katika kujua mambo mengi ya ndani ya klabu hiyo. Ukiachana na Mtine, Yanga pia ina wachezaji wanne raia wa Kongo ambao wanaijua vyema sana Mazembe, ambao ni mabeki Joyce Lomalisa, Yannick Bangala, Juma Shaban, Jesus Moloko, Fiston Kalala Mayele na Heritier Makambo. Ingawa mastaa wote hao hawajawahi kuitumikia Mazembe kwa undani, lakini kitu kikubwa wanajua taarifa nyingi sana za klabu hiyo kwa kuwa walikuwa watani wao wazito sana hapo awali. Ndani ya Mazembe pia kuna faida moja kwao, uwepo wa kiungo wa zamani Mukoko Tonombe ambaye alisajiliwa hapo akitokea Yanga msimu uliopita, ingawa amekuwa hapati nafasi ya kutosha ndani ya kikosi hicho. Klabu nyingine ni US Monastir, klabu pinzani ya klabu Africain iliyowapa Yanga tiketi ya kutinga hatua ya makundi kule nchini Tunisia. Yanga hapa pia ina watu watatu wazito ambao wanainufaisha klabu hiyo katika kujua taarifa za msingi za wapinzani wao hao, ambapo kocha mkuu Nabi, kocha wa viungo na daktari wa viungo Yusuf Mohamed ambaye anatoka katika jiji ambalo inatoka klabu hiyo ya US Monastir. Klabu nyingine ni Real Bamako, klabu kutoka nchini Mali ambayo ipo na Yanga kundi moja. Hapa maana halisi kwamba kipa Djigui Diarra anarudi nyumbani. Diarra anajua vyema Real Bamako, au anajua vyema sana Real Bamako kwa kuwa alikuwa anacheza ligi hiyo ya Mali, ambapo alikuwa akiitumikia klabu bingwa ya Stade Malien ya huko, ambapo atakuwa mchora ramani kwa klabu yake ya Yanga ili kupata matokeo zaidi. Unadhani hapa mechi gani itakuwa ngumu katika vilabu hivi vitatu ambavyo Yanga atakutana navyo? Maoni yako niachie hapo chini, lakini pointi ya msingi pia fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited. Ni msimu wa sikukuu, tunafahamu matukio mengi sana ya kihalifu ndio kitu ambacho kitakuwa kinashamiri. Sasa kuelekea msimu wa sikukuu na mwaka mpya, Emaco Security Systems Limited wamejipanga kuhakikisha ulinzi wako na usalama wako. Mbali na kulinda kwenye malindo mbalimbali, pia wanajihusisha na ufungaji wa CCTV cameras, zile cameras ambazo zinahakikisha ulinzi wa jengo lako. Basi wao wana engineer ambaye atakushauri na pia kufungia kwa usalama mkubwa wa hali ya juu. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana, mkabala na Vodashop. Emaco Security Systems Limited wanahakikisha ulinzi wako na mali zako, na siku zote wanasema kwamba ulinzi wako ni jukumu letu. Emaco Security Systems Limited. Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.